Ishi maisha ya kuridhika, yani maisha yaliyotimizika. Kiingereza husema how to live a fulfilled life. Kwa hivyo mwandishi wa The Monk Who Sold His Ferrari anazungumzia njia saba za namna ya kuishi maisha haya ya kuridhika au yenye furaha, na mimi nimezigawa kwa namna yangu. Kwa hivyo vizuri usome kitabu ndio uone uelewe zaidi. Kwanza nasema jaza akili yako na vitu positive, ni kuwa na fikra nzuri, na fikra nzuri ni kama fikra za huruma, yaani unakuwa na huruma, upendo, kusaidia wengine. Usiruhusu mawazo mabaya, kwa sababu wanasema wewe si mawazo yako. Na ukiangalia kama vile Katuli kwenye kitabu chake huwa anasema wakati wote mawazo unayofikiria si ukweli wakati mwingi, hivyo yaangalie kwa umbali. Hivyo mwandishi wa Monk Who Sold His Ferrari anazungumzia kuhusu Heart of the Rose, ni kule kunyamaza ukiangalia lile ua la waridi. Kwa hivyo anazingatia hapa ni kama tu kusema kumeditate, na unaweka akili yako katika jambo moja tu. Ili kuwa na mawazo haya ambayo ni mazuri au ni positive, unapaswa kuvisualize wakati wote, kuwa unafunga macho unafikiria mambo ambayo ni mazuri. Ili unaelezwa kuwa kila mtu ana purpose yake kwa maisha haya. Hivyo unapaswa kufahamu purpose yako, yani unachotaka kupata katika maisha haya, kisha ukifuate. Hivyo nasisitiza kuwa kama unakijua, kwanza kiandike, sababu kule kukiandika unasaidia, yani tunaambiwa kuna ile hali ya ulimwengu kusaidia kukipata kwa sababu umeshakiandika. Tatu, ishi kwa sasa, live in the present moment, yani wakati ni sasa. Yani ndio maana nakwambia ishi kama leo ni siku yako ya mwisho duniani. Kwa hivyo tekeleza mambo yote ambayo unapaswa kufanya leo sasa hivi. Hapa akisisitiza kuhusu embracing the present moment, anasema sasa hivi waza kuhusu tu sasa na kile unafanya, usiangalie jana au mambo yaliyopita awali au yale yatakuja baadaye, iangalie sasa. Hata ukijifunza kuishi kwa sasa, utaona kuwa wakati wote hutakuwa na uchungu wowote, hata akili yako itakuwa imetulia. Hivyo ukiishi katika sasa, utaweza kupata ile kupenda ile safari ya kuelekea ukitafuta kitu badala ya kupenda ule mwisho wake. Kwa mfano tuseme kama uko shule na unasoma unataka kuhitimu, tuseme ni katika chuo kikuu, ule kusoma, kutia bidii, kufanya zile kozi, siku nenda siku rudi, kila semester, hiyo ndio safari. Kwa hivyo wewe unapenda ile safari katika kupata kitu fulani, na mwisho ni wewe kupata kile cheti chako. Kwa hivyo ukipenda hii safari ndio unakuwa wakati wote utaweza kupata chochote kile unataka. Nne, anasema kuwa siku zote kuwa una improve kidogo kidogo katika kila jambo unafanya. Na pia anasema siku zote endelea kusoma, kusoma. Yaani kusoma si kule shuleni peke yake, yaani unasoma mambo mapya. Kuna vitabu vingi hata vya hadithi, vitabu vya kukujenga wewe mwenyewe. Hivyo endelea kusoma, kusoma kusikwishe. Ndio anaita ile hali ya Kaizen, yaani improving kidogo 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 kidogo. Kila wakati kila jambo unafanya kisha kuwa umeenda kiwango cha juu zaidi. Anasema kuwa nidhamu au discipline, kufanya kile kitu kinachofaa au wewe mwenyewe zile hatua unapaswa kuchukua kila siku bila kuacha au bila kusema umeboeka au ufurahishwi na kile unapaswa kuwa unafanya. Ukifanya kila siku bila kuvuka siku yoyote, kwambia utapata kile unataka. Tano, nazungumzia wakati, na anasema wakati ni muhimu, utumie vizuri. Hapo ndio anasisitiza ile hali ya 20% ya mambo yote ambayo unafanya yanakupa majibu ya 80%. So 20% of the things you do get 80% results. Muhimu ni kujua ile 20% ya vitu ambavyo unapaswa kufanya ili kupata faida kubwa ya 80% au ile 80% ni vipi. Ni hapo ndio unapaswa kufanya vitu ambavyo ni muhimu peke yake, lakini vinaleta majibu au kufanikiwa kukubwa sana. Sita, kuna kule kuandika mantra. Yaani kuna unaandika sentensi fulani ama sentensi kama be present au pia bidii au kusema nina nguvu. Inaweza kuwa ni sentensi ya maneno hata zaidi ya hayo, na unasoma mantra hii au sentensi hii siku yote. Nasisitiza kuwa unapaswa kusoma mara kama 30 kwa siku, ili wakati wote unajikumbusha jambo ambalo ni muhimu maishani yako. Kwa hivyo andika mantra ambacho jambo ambalo litakuwa linakukumbusha mwelekeo wa maisha yako kila wakati na kupa nguvu. Na Saba, nasisitiza kuhusu kutumikia wengine. Elezwa kuwa hapa anasisitiza kuwa wale watu ambao ni wakwasi, yani wale tajiri, unasikia trilionea hao, wakati wote wamekuwa hivyo kwa sababu wanafanya kitu cha kusaidia wengine. Labda mtu aliona kuwa hakuna chakula cha bei nafuu, akatengeneza chakula cha bei nafuu akaanza kuuzia watu. Unaona, ni kule kusaidia kumewafanya utajiri. Labda mtu aliona kuwa watu hawawezi kuwa wanawasiliana, na akaona ni muhimu watu kuwasiliana na jamaa zao ili warithike, hivyo akaenda akazindua rununu. Unaona, katika kule kusaidia watu kuwasiliana kawa nini? Tajiri. So, lazima ufikirie namna ambavyo watu wana uhitaji fulani. Hivyo jifunze kutumikia au kusaidia wengine. Hata hivyo, muhimu wanasema kuwa kusaidia wengine kunaleta raha, kuletea wewe raha. Si lazima usaidie kwa mambo makubwa sana, mambo madogo madogo yanatosha. Hivyo hapa ndipo anasisitiza vile vile, shukuru kwa vitu vyote ulivyo navyo, hata vile vidogo, yani gratitude. Hata shukuru Mwenyezi Mungu umeamka asubuhi. Tashukuru tu na chakula, kuna watu hawana chakula. Na ile jambo lilinifurahisha sana ni pale alisema kuwa sikiliza muziki ili kuishi kama una raha au kuhakikisha una furaha kila wakati. Tafadhali soma kitabu na nimeshukuru umesubscribe na kunisikiliza.